قربه. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به: فصل في أحكام العارية، وهي بتشديد الياء. Na maana ya aria dhabti yake tulishasema hii, kuna kudhibiti shakli au haraka, shakli au haraka, mazile fatha, kasra, dhamma ndo zinaitwa shakli au haraka, sawa eh? Wa hiya bitashdidi lyai fi lasah, manake fi lafsah, fi lasah manake fi lafsah. Katika Kiarabu kilichofasaha zaidi ni kuitia shadda hiyo ya yake, kusema al-ariya ndio afsah. Na maakhudhatun, neno hili limechukuliwa, limetolewa katika neno jingine la Kiarabu min ara, ara maana yake idha dhahaba. Wa haqiqatuha, na taarifu yake, tulisema maana ya hakika na tukaeleza sana kuhusu taarifu, eh? Taarifu, kuna taarifu bilhaddi na taarifu birrasmi, tunakumbuka inshallah, sawa eh? Na tukasema taarifu bilhaddi, unatoa, unaleta taarifu, unaleta tafsiri ya jambo, inaitwa mahiyatu shay'i, kusema uhakika wa kile kitu. Lakini ukitoa taarifu birasmi, manake unaelezea hukmu ala dhalika shay, sawa eh? Na tukatoa mfano, kwa mfano wewe ukiulizwa nini maji, ukatoa faida za maji, hii nayo ni taarifu, ni tafsiri, lakini taarifu birasmi, kwa sababu umeelezea hukumu au faida ya ile maji, lakini hukutuambia maji ni nini hasa. Ukituambia maji bila kusema hukumu yake au faida zake, hiyo ndio umeleta taarifu bilhaddi, sawa sawa. Kwa hivyo ukiambiwa wa haqiqatuha, manake inatakiwa taarifu yake katika haddi, na tumeelezewa kuna haddi na tunasema haya ili neno kama hili ukiliona mbele au kwenye kitabu chengine au umemsikia shekhe anasema, manake we tayari umedhibiti ule msamiati, unaelewa, linakusaidia leo na kesho na kwenye kila kitabu, sawa sawa. Haya, wa haqiqatuha shar'iyya, na taarifu yake ya kisheria istilahan ni ibahatul intifai, ni kule kuhalalisha manufaa ya kitu, kuhalalisha manufaa ya kitu, sio kumiliki kitu. Kuna milkul intifa na ibahatul intifa, tuelewe kidogo eh? Kuna milkul intifa, unamiliki manufaa ya kitu kile. Umekodi nyumba, unamiliki manufaa ya ile nyumba, unamiliki. Kwa hivyo ukikodi kitu, ukakilipia kitu, manake unaweza hata wewe kumwazima mtu mwingine, kwa sababu wewe unamiliki yale manufaa. Kwa hivyo manufaa unayoyamiliki ni miliki yako, unaweza ukampa manufaa yale mwingine. Lakini kuna ibaha, umehalalishiwa manufaa, humiliki yale manufaa. Hii ni meza yangu, nakupa unufaike na ile service ya kile kitu, sio umiliki ile service yenyewe. Sawa sawa. Wewe Hata kama sasa hivi kidogo gumu kuingia hivyo, lichukue hivyo kwamba kuna tofauti ya katika ibahatul intifa na milk ya intifa. Tofauti yake ni rahisi kama utaweka kuwazima na kukodi. Ila aria ndo kuwazimisha kitu. Unapomwazima mtu mbuzi yako au vespa yako, humilikishi yale manufaa ya ile vespa yako, umemhalalishia kunufaika na manufaa yanayotokana na vespa yako. Kwa hivyo tofauti yake, madamu umemwazima, umemhalalishia manufaa, haruhusiwi yeye sasa kutasarrafu vinginevyo na ile manufaa ya kile kitu, kwa sababu hamiliki yale manufaa, hakuyalipia. Kwa hivyo wewe kwa mfano umekodi chumba, halafu hujenda kukaa mpaka kodi imeisha, au umekodi wewe ukaenda kumweka mtu mwingine kabisa ambaye hukukubaliana na mwenye nyumba kwamba mie na kodi lakini nitamuweka mtu fulani, au pengine nitaliacha wazi tu hilo jumba. Si kazi yake yeye, sababu wewe unamiliki yale manufaa. Ukimiliki manufaa unaweza kutasarrafu unavyotaka.